Simba Sports Club jana walipasha misuli yao moto baada ya kuwatoa Big Bullet. Na nukuu kauli ya msemaji, wanasema kwamba katika hatua hii ya awali unapewa mtu ambaye unalingana naye. Young Africans wamepewa mtu ambaye analingana naye, timu ambayo haina mipangilio ya mpira, wanafanya tu mazoezi, mpira kama ni sehemu tu ya kupass time. Wao wamecheza na mwamba kutoka Nyasa Big Bullet. Tulipiga story na kutoka kutuambia kwamba umewahi kuwaona Big Bullet wakiwafunga miamba wa soka la Afrika, na Simba nao wameonyesha jeuri wa kuwafunga nje ndani. Nafasi ya Simba sasa waenda kucheza dhidi ya Agosti kutoka kule Angola. Unaizungumziaje? Lakini unazungumzia mchezo dhidi ya Simba na Big Bullet?
Mchezo wa Simba na Big Bullet umeisha na tuliona ilikuwa ni mechi tofauti, uweze kufananisha ile ya Yanga na Zalan, kwa sababu Zalan wenyewe ni timu ambayo mara ya kwanza wameshiriki michuano, mara ya kwanza ndio wanaona Champions League, wanatoka katika nchi ambayo soka lake sasa ndio linaanza kukua, tofauti na Malawi. Kama nilivyokuambia mara kadhaa, umeona wamefanya vizuri dhidi ya vigogo, lakini soka la Malawi liko tofauti, unaweza kufananisha na soka la Sudan Kusini. Yanga walipata bahati kwenye draw ya CAF, hawakuwa wamejipangia wao, wameweza kupata timu ambayo haikuwa ngumu, lakini nafikiri kama tulivyosema iliwasaidia kwa kuamsha morali, imewasaidia kujipanga zaidi. Ingewezekana hata Simba angekutana na Zalan pia ingewasaidia pia kujipanga, kujiweka vizuri kwa ajili ya mechi inayofuatia. Kwa kifupi niseme timu za Tanzania hizi mbili tulizonazo, timu zetu hizi ndio zinakwenda kuanza Champions League. Champions League inaanza kwa sababu umeona hata sisi tumeelekeza nguvu sana kusema kuhusiana na Al Hilal, lakini Primeiro de Agosto ni moja ya timu mwenye uzoefu mkubwa kwenye Champions League, ni timu yenye fedha, lakini ni unajua kwa waliowahi kucheza Angola watakwambia fitna ni kubwa. Hata Yanga iliwahi kuwakuta kama unakumbuka, na Mungu kipindi cha corona kile unakumbuka ilivyokuwa. Lakini naamini Simba hao ni wazoefu haya mafitna ya mpira, watakuwa wamejipanga, watajiandaa na watakuwa tayari kupambana na hao watu. Kwa hiyo hata Simba anakwenda kukutana na mechi ngumu sana, tofauti na wanavyosema watu. Lakini advantage ni kwamba Simba watakwenda kuanzia ugenini. Kama watafanikiwa kupata sare au kushinda ugenini, basi maana yake watakuwa wamerahisisha mechi ya Dar es Salaam. Lakini hakuna mechi nyepesi sasa kwa timu zote mbili za Tanzania. Yanga wana kazi ngumu, Simba wana kazi ngumu hali kadhalika.
Rekodi ya Agosto alikuja hapa na kupoteza dhidi ya Namungo. Nafikiri walifunga goli 4, goli 6. Watu wanaibeza, wana Agosti kama kaweza kufungwa na Namungo, Simba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri, tunaamini kwamba ni safari yetu ya kuitafuta hatua ya makundi ni rahisi sana.
Tofauti kidogo ni kwamba ukiangalia kwenye history inaonyesha wakati tunafungwa na Namungo na Primeiro de Agosto, hii ni tofauti kidogo. Hii ya sasa imefanya maandalizi mazuri, wamefanya usajili mpya, wamebadilisha kocha, lakini ukiachana na hivyo hata paka wamefika hatua hii wametoa timu kutoka nchi gani? Wametoa timu kutoka Zambia, kwa maana yake wako vizuri na wamejiandaa. Kwa hiyo lazima wajue kabisa watu kwamba mambo ni tofauti, kufananisha timu kutokana na vipindi ni tofauti. Leo kama mtu anakuwa anacheza na Yanga afa akaanza kupiga hesabu Yanga anaocheza nao ni yale misimu minne iliyopita ya kina Ipe, si ndio? Maana yake atakuwa anakosea sana. Bado Simba wana kazi ngumu na lazima wajipange. Naweza nikasema Simba kwa kipindi hiki wamekuwa na uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Wanajua wafanye nini kwa wakati, waweke nini, wajipange vipi, wakwepe vipi fitna. Kwa hiyo uzoefu wao pia ule unaweza ukawasaidia, na ninaona kwa sababu kikosi chao sasa ukiangalia muunganiko chini ya Juma Mgunda unakwenda unaongezeka ukiwa tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi 5-6 za nyuma. Maanake pia inaweza ikawasaidia Simba kufanya vizuri.
Umesema kuna fitna za kimpira. Jana kocha amelalamika, anasema kwamba kuna vitu wamefanyiwa si vya kimchezo, ila wamejifunza. Kwa nini mpira wetu wa Kiafrika unakuwa na figisu sana za away tofauti na labda ni mpira ya nje labda Ulaya vile?
Mimi mfano nizungumzia figisu za kimpira kwa maana sikusemea fitna kwa maana watu wanajipanga wafanye nini kadhalika na kadhalika, lakini kocha wa Big Bullets jana Kalisto Pasuwa nafikiri kwa kalewa, labda inawezekana hamkumwangalia vizuri, kwa sababu timu yako imefungwa 2-0 nyumbani kwako, alafu ikija kifungwa 2-0 ugenini, unahisi wachezaji wako walikula kitu. Bahati nzuri jana mimi baada ya nafikiri miezi 9 hivi ndio nimeenda mpirani, nimeiona wale Big Bullets hadi mwisho walikuwa wakishambulia na wamefanya vizuri kabisa, na hata ukiangalia bao umefungwa kipindi cha pili, cha kwanza katikati na kipindi cha pili mwanzoni, si ndio? Baada ya pale kama wangekuwa kweli wamechoka wanasikia kizunguzungu, maana kule mwisho labda dakika 10 15 za mwisho si wangefunga mabao 6 au 7 basi, kitu ambacho hakikuonekana pale. Na nafikiri kocha alitakiwa azungumzie techniques na tactics, wapi alishindwa, mifumo yake wapi ilikwama, ubora wa Simba ulikuwa nini, wao walishindwa kutimiza malengo yao vipi. Ndio kwa mambo ya kuzungumzia, lakini kuzungumzia vitu vile mpaka mimi naanza kufikia labda huku kuna kikundi ka watu.
Kamejipanga kwa ajili ya kuichafua Simba, na walikuja hapa wakaambiwa AS Vita wasinywe sijui maji, wakapigwa 2-1. Wakaja sijui wakaambiwa waliambiwa siingie vyumbani, wakapigwa 2-1.
Berkane ndo aliambiwa usiingie vyumbani.
Hata AS Vita kama unakumbuka walikaa kwenye corridor yao, Berkane waliambiwa siingie kwenye vyumba, wakapigwa na wenyewe. Wakaja wale Vita tena wakati mwingine wakaambiwa wasinywe maji, wakapigwa 4, si ndio? Na maji hawakunywa, lakini wakapigwa 4. Kwa hiyo kumekuwa kuna unafikika kikundi fulani kamejipanga kuichafua Simba ionekane na wafanyia watu sio sawa na kadhalika, ambako mimi naweza nikasema ni upuuzi wa kimpira. Kwa hiyo Simba wamewafunga wale Bullets na Bullets walicheza vizuri na tuliona mechi nafikiri ilikuwa ni ya kuvutia.
Kwa hiyo unaungana na kauli ya Rais wa Shirikisho Tanzania Wallace Karia kusema kwamba tuache mambo ya kipumbavu ama ya kijinga, tufocus kwenye soka letu.
Soka letu sasa hivi tunatakiwa tu focus uwanjani, tu focus kwenye timu kupata masoko, kupata matangazo, ligi kupata wadhamini wakubwa, kuwashawishi ambao wako tayari kuwekeza waone mchezo wa soka ni mchezo ambao unaweza kuwa ajira, unaweza kuwa furaha, unaweza kuwa kwa faida ya afya, lakini unaweza kuwa sehemu ya muunganiko ya Watanzania kuzungumza vitu vya furaha na wakati mwingine kupoza hata machungu ya maisha, lakini sio sehemu ya kuzozana, sehemu ya kuvunjiana heshima, sehemu ya utovu wa nidhamu, sehemu ya kujikweza na kuwabeza wengine. Nafikiri kama Karia alisema hivyo, sikumsikia, na muunga mkono 100%.
Guardiola mechi zake tatu, ya kwanza dhidi ya Big Bullet away anashinda, ya pili dhidi ya Prison anashinda, ya tatu dhidi ya Big Bullet anashinda. Unamuona Guardiola kuipeleka Simba katika hatua yao ambao wanahitaji ya nusu finali kama za kocha Mark alivyokimbia kwa kuona mlima ni mrefu sana?
Amefanya vizuri. Nafikiri tunasema kila siku tunaombea nafasi makocha wazawa wapate nafasi na wenyewe ya kuingia na kufundisha timu zetu kubwa, especially kwenye michuano ya kimataifa. Tumeona Simba imecheza vizuri mechi zote mbili. Tumeona Simba amecheza vizuri mechi versus Prisons. Tunaijua kama unakumbuka, makocha wengi tu wakiwemo wazungu wameshindwa kushinda pale jijini Mbeya. Prisons imekuwa ni ngumu kwa Simba, mfupa mgumu kwa Simba miaka yote, lakini mwisho Simba wameshinda na walicheza vizuri. Ukiangalia wao ndio waliwazidi Prisons kwenye kwa maana ya kushikilia mpira, possession yao ilivyokuwa, walivyocheza, jinsi walivyokuwa wakifanya pressing yao, unaona Simba ndio walifanya vizuri zaidi ya Prisons na wakafanikiwa mwisho kushinda kwa bao ambao ni safi kabisa. Lakini mechi mbili ugenini kashinda dhidi ya Bullets, kashinda nyumbani dhidi ya Bullets, na timu imecheza vizuri, watu wameona. Maana yake yeye ameanza kutengeneza ule muunganiko na unaanza kukubalika, maana yake wachezaji wanamuelewa. Inawezekana kama uongozi utamwamini, lakini kama wao wataona jinsi wanavyozungumza naye, wao ndio wanaozungumza na wachezaji, wanaona uhitaji unasemaje, kama wanahitaji kuongeza kocha au kama wanaona huyo anafaa, basi haya nafikiri yote yanawezekana. Kikubwa nafikiri tumuombee Mgunda aendelee kufanya vizuri. Huenda anaweza kama mapinduzi kwa wakocha wazawa kufanya kitu kikubwa na kuendelea na ile record, kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Simba ndio imefanya vizuri zaidi, lakini hata Simba kulipofika fainali ya kombe la CAF, Simba ilifika ikiwa chini ya kocha mzawa Abdallah King Kibadeni, lakini bado inaonekana wazawa hawaaminiki. Basi tumuombee Mgunda awe sehemu au mabadiliko ya kwanza ya makocha wazawa kuaminika.
Kauli yako umesema ni miezi 9 hujawahi kufika Benjamin Mkapa kutizama mechi ya mashindano, umefanikiwa jana kuangalia. Dejan umemtizama jana vizuri tu, tofauti na ulikuwa unamtizama siku nyingine kwenye TV. Mikimbio, mashuti aloshuti Dejan, unamuona mabadiliko yanaongezeka kwake ama bado tuendelee kumpa muda?
Bana, mimi unajua natofautiana na watu wote. Mimi kwenye hili naomba nibaki peke yangu. Binadamu sasa unaweza kumwekea ukamtetea afu akakosea, lakini leta mzungu, mimi bana namwamini sana. Unajua nimecheza striker sio kwa kiwango kikubwa, nafikiri kwa kiwango cha kawaida kabisa. Lakini nikiangalia striker anatakiwa afanye nini, anatakiwa kae wapi, anatakiwa ajaribu vipi, ajiamini vipi. Bana Dejan yuko vizuri sana. Na mimi ninaamini kuna siku ile Dejan atatushangaza sana. Mimi naona kama Simba wamepata striker, lakini huyu bwana anahitaji kidogo kuzoea hiyo atmosphere ya Kitanzania, maisha ya Kitanzania, jinsi ya kucheza na watu, kucheza mpira wa Afrika. Lakini unajua ni mtu anajua wakati gani aondoke, mpira umkute wapi. Lakini kingine anafresha Dejan si mchoyo. Akiona kuna wakati anatakiwa kutoa pasi, anaitoa haraka na kwa wakati. Lakini akiona anatakiwa kushuti, basi atashuti kwa wakati. Jana kaingia mashuti mawili, alitoa pasi moja maridadi, si ndio? Lakini unajua ni mchezaji ambaye anajiamini, akitulia za mpira hataki kuupoteza. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana mtu, jana wameanza kumwamini, nafikiri waende wanamuongezea muda wa kucheza. Kuna siku Dejan atafanya jambo, ukiachana ile bao kama la Kagera, lakini kuna kuwa atalifunga, tutaliandika au tutalizungumza miaka mingi sana akiwa hayupo Tanzania.
Lakini unaamini ile leta mzungu ambao mashabiki wanashangilia inamwongezea chochote Dejan ndani ya Simba Sports?
Niona anacheka wakati anaingia jana. Mashabiki wa Simba kidogo wamekuwa tofauti. Hata leo niliandika makala kuwapongeza kwenye gazeti la Champion. Ni mashabiki ambao kwa kweli morali yao, kwa maana ni wavumilivu, wanaelewa kwamba mchezaji leo anaweza kamka na hali mbaya, wanaelewa mchezaji huyu hajazoea, wanaelewa mchezaji huyu anastahili Pewa muda kidogo. Ni mashabiki ambao wanauelewa mpira kwa undani, wana utafsiri tofauti na mashabiki ambao wanataka kupiga kelele tu, na ndio maana umeona pamoja na kwamba Dejan hajafanya vizuri, lakini they have keeping giving him hope, wanampa moyo kila wakati kwamba inawezekana, na akisimama tunaona Dejan anapiga makofi. Jana naona amesimama amepiga makofi, yeye mwenyewe akaanza kucheka. Kwa hiyo anajua mashabiki wa Simba wanamtaka acheze, wanamtaka afanye jambo. Kwa hiyo na mimi na yeye ana hamu sana ya kufanya jambo, na hii inamsaidia sana kwa maana ya morali.
Tumalizie, tumeona Moses Phiri kwenye peji yako, ilikuwa ina maana gani kwa waraka mrefu ambao umemwandikia Moses Phiri?
Moses Phiri mimi ni mtu anayenivutia. Naanza kumuona anaimarika, naanza kumuona anakaa kwenye ule mstari ambao unatakiwa. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi tatu basi mbili anaweza kafunga, ukizubaa zote anaweza kafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atawasaidia Simba, ingawa mimi bado naweza nikawa tofautiana na benchi la ufundi la Simba, wao wanaweza kuwa wataalamu kuliko mimi, lakini nilikuwa natamani sana kuona Simba ina central striker alafu Phiri anacheza kama second striker ambao nafikiri ingeweza kumfanya afanye vizuri zaidi. Naona kabisa Phiri atakwenda kuwa na faida, na bahati nzuri yeye na Chama kwa sababu alishacheza huko nyuma, ni wachezaji ambao wanaelewana, kwa hiyo naamini watatoa msaada mkubwa sana kwa Simba kuisaidia hapo baadaye.
Azam amepata somo gani katika hii hatua?
Azam naamini watakuwa wanafuatilia, na kwa sababu kikosi chao ni kigeni, wale wachezaji watakuwa wameona kwamba hamu ya timu za Tanzania, wakiona Yanga mashabiki walikuwa na hamu kuiona, licha ya kwamba Zalan ni dhaifu, lakini mashabiki wao walikuwa wanataka kuona timu yao inasonga mbele bila kujali, na hata kama imeikongota timu ambayo ni dhaifu, lakini mashabiki wameshangilia kwa nguvu sana. Simba pia imevuka, mashabiki wakiwa wanapiga kelele sana. Kwa hiyo wanajua kabisa mashabiki wa Tanzania wanataka timu zao zifanye vizuri. Waliosajiliwa Azam manake wakae wajipange, wajue kabisa kwamba wao wamepata bahati ya kuanzia kwenye raundi ya kwanza, basi ni lazima wafanye vizuri kusonga mbele, badala yake na si badala yake kuanza kuleta maneno. Wachezaji waliokuja ni wapya. Azam imekuwa ni timu ambayo inafanya kila kitu kwa wachezaji, lakini wachezaji hawaipi klabu kile inachokitaka. Sasa hawa waliopo, mimi naamini wataweza kufanya vizuri. Tumeona mechi yao dhidi ya Yanga kidogo walionyesha utofauti. Sasa utofauti wao ukionyesha kwenye michuano ya kimataifa, huenda mambo yakawa vizuri zaidi.
Niseme asante kwa timu yako.
Asante sana.